Sekta ya elimu, Mheshimiwa Naibu Spika, kuanzia kwa mwaka 2016 hadi 2020, Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi hichi tulichokifanya kwa kipindi cha miaka minne, uandikishaji wa rika lengwa la watoto wa darasa la elimu ya awali wameongezeka kutoka wastani wa asilimia 45 mwaka 2015 hadi asilimia 86.2 mwezi Machi 2020. Maboma 364 ya nyumba za walimu yaliyokuwa yamejengwa kwa nguvu za wananchi sasa tumeyakamilisha. Shule nne za mfano ambazo tumejenga katika mkoa wa Dodoma, Geita, Mtwara pamoja na Kigoma ambayo imegharimu shilingi bilioni 2.82 tumezikamilisha na tumejenga. Shule ya msingi Mwisengwe ambayo shule ambayo baba wa taifa alisoma hapa iliyopo halmashauri ya manispaa ya Musoma imefanyiwa ukarabati mkubwa kwa jumla shilingi milioni 706. Jumla ya wanafunzi milioni 1,531,120 sawa na asilimia 91.9 walifaulu mtihani wa upimaji wa darasa la 4 kati ya wanafunzi milioni 1,665,863 waliofanya mtihani huo. Ufaulu wa mtihani wa darasa la 7 umeongezeka kutoka wastani wa asilimia 57 tulipokuwa mwaka 2015 hadi asilimia 81.5 kwa mwaka 2019. Jumla ya matundu ya vyoo 2601 yamejengwa kwa gharama shilingi bilioni 2.87 na mabweni 253 yamejengwa kwa gharama shilingi bilioni 8.22. Ujenzi wa vyumba vya nyumba za walimu 153, majengo ya utawala 64 na ujenzi wa daharia 55 kwa gharama shilingi bilioni 10.96 yamefanyika. Ukarabati wa shule za sekondari kongwe 9 umeendelea kwa gharama shilingi bilioni 6.71. Aidha, katika kipindi cha miaka minne jumla ya shule kongwe 73 zimekarabatiwa kati ya shule 89 kwa gharama shilingi bilioni 84.3 hadi Februari 2020. Ukarabati huu wa shule umewezesha kusaidia uboreshaji wa mazingira ya kujifunzia na kufundishia pamoja na idadi ya wanafunzi kuongezeka. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka minne ufaulu wa mtihani wa kidato cha 4 umeongezeka kutoka asilimia 69.8 mwaka 2015 hadi asilimia 80.65 mwaka 2019. Na kwa upande wa mtihani wa taifa wa kuhitimu kidato cha 6 katika mwaka 2019 jumla ya wanafunzi 78,666 sawa na asilimia 98.6 ya wanafunzi 79,770 walifanya mtihani huo na kufaulu. Mafanikio haya makubwa yametokana kwa kiasi kikubwa kwa juhudi kubwa ya serikali ya awamu ya 5 kwa kushirikiana na wananchi wake. Mheshimiwa Spika, katika suala la michezo, ofisi ya TAMISEMI imeratibu na kusimamia michezo katika shule za msingi na sekondari kuanzia ngazi ya shule mpaka ngazi ya taifa. Mashindano ya michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA yamefanyika katika mkoa wa Mtwara katika mwaka huu. Mheshimiwa Spika, mashindano haya yamekuwa chachu ya ukuzaji na kuibua vipaji vya watoto wetu wenye umri mdogo, ambapo mfano timu yetu ya UMISETA Copa Coca-Cola Tanzania ilifanya kushiriki mashindano ya Copa Coca-Cola Africa yaliyofanyika mwaka 2019 nchini Kenya na kutoa ubingwa wa Afrika kati ya nchi 11 zilizoshiriki mashindano hayo.